Kampuni za simu za mkononi Safaricom, Airtel, Telkom, Orange na Yu walihojiwa leo na majasusi kuhusiana na kadi za simu ambazo hazijasajiliwa na zinazotumika kwa uhalifu.
Bob Collymore wa Safaricom alihojiwa na makao makuu ya CID, mkurugenzi wa kampuni ya Airtel Kenya Shivan Bhargava akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Makadara, naye Michael Rosen wa Orange ama Telkom akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Haya yanajiri baada ya kuibuka kuwa polisi wanajaribu kuchunguza vipi magaidi waliotekeleza shambulizi la Westgate waliweza kuwasiliana kupitia simu za rununu.
Ni taarifa anayofuatilia Franco Tino.
Maafisa wakuu au wakurugenzi wa kampuni za simu tamba leo walionja joto la kuhojiwa kwa saa zaidi ya 3 hivi, ambapo makachero wa humo nchini walitaka kujua ni kwa nini kufikia sasa bado laini kadhaa za simu hazijasajiliwa. Katika makao makuu ya upelelezi barabara ya Kiambu, afisa mkuu wa Safaricom Bob Collymore hakuwa na budi ila kuitikia wito wa wapelelezi waliomhoji kuanzia saa 3 asubuhi hadi adhuhuri. Collymore hakuwa na wakati wa kuzungumza na wanahabari baada ya hapo, na badala yake msafara wake ukaondoka kwa kasi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Airtel Kenya Shivan Bhargava aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Makadara. Michael Gosen wa Orange Telkom akihojiwa na kuandikisha taarifa katika kituo cha Kilimani. Kwenye kauli kali iliyotolewa jana na waziri wa mawasiliano na utandawazi Fred Matiang'i, tume ya mawasiliano CCK na vyombo vya usalama, kampuni za simu zimechangia pakubwa magaidi kupata mwanya wa kutumia laini za simu zisizosajiliwa na kisha kutekeleza uovu kama tulivyoshuhudia katika jumba la Westgate Westlands hapa Nairobi.
Their agents have been selling pre-activated SIM cards.
Lakini kwa upande wao maafisa hao waliokutana na wanahabari baadaye katika hoteli moja hapa Nairobi walijitenga na madai ya ugaidi. Mkurugenzi wa kampuni ya Yu hakuhojiwa na polisi. Bob Collymore, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya simu ya Safaricom, amehojiwa hii leo katika makao makuu ya idara ya upelelezi hapa Nairobi. Hii ni ishara tosha kwamba serikali imeamua kulivalia njuga swala la ugaidi baada ya kubainika kwamba magaidi wanatekeleza majukumu yao ya ugaidi kwa kutumia simu tamba. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN leo katika makao makuu ya CID Nairobi.